Sawa, sasa kuna baadhi ya vitu wataalamu wengine wamevizungumza ama vinaweza kusababisha mtu taarifa zake binafsi kuwa mtu mwingine ama kutumika dhidi yake.
Kabisa kabisa.
Kimojawapo wamesema kwamba kusambaza picha kupitiliza.
Kusambaza picha kupitiliza. Ah, mtanda.
Labda nivitaje vyote alafu kwa pamoja.
Kabisa. Haina shida. Mimi zote naweza kuzipitia, sina shida.
Wamesema kusambaza picha kupitiliza kwamba mtu akiona tamaduni kusambaza picha, lakini pia washa kifufe cha ofisini kwenye simu.
Okay. Na kwa hiyo hapo kwa vipindi wanafahamu kama na yeye wengi hawajui.
Sawa, lakini pia kuainisha maeneo ambayo upo ya kimazingira.
Kuweka location.
Yes.
Na kweli.
Lakini kingine wamesema password, nywila. Alafu kingine ambacho amekizungumza sana ni kutumia mitandao ya umma, tuseme nitumie lugha ya kimombo anaweza kuelewa zaidi, public wifi.
Sasa hiyo hapo tunapotuongea swala la cyber security, usalama wa kidijitali. Lakini kwenye masuala ya taarifa binafsi zitakusanywa kwa na sasa kwenye kukusanya taarifa binafsi ndio cyber crime inakuja kutokea. Ndio maana kuna sheria ya makosa ya mtandao na kuna sheria ya taarifa binafsi. Sheria hizi ni mbili tofauti, kwa sababu sheria ya taarifa binafsi haihusiani na mtandao peke yake, inahusiana hadi na taarifa zinazotoka kwenye makaratasi. Chuo hiki kimesajili wanafunzi, chuo kimekuwa na database ya wanafunzi toka kinaanzishwa. Database hizi nani anazitunza? Anazitunza kwa mujibu wa utaratibu gani? Usalama wake ukoje? Wale ambao majina yao wameshaenda kuyabadilisha, chuo kwenye database yake kimebadilisha majina? Ambao ni marehemu, chuo kimebadilisha status zao za maisha? Ambao hawakutaka kuendelea kuonekana kuwa sehemu ya chuo, chuo kimeondoka kwenye register yake. Kuna mambo, una haki katika ulimwengu wa sasa kusema nataka kusahaulika. Ni haki kwa mujibu wa international standards, kwamba mimi nataka kusahaulika kwenye dunia hii, mimi nimeamua kuwa jina langu nilikuwa naitwa Ahmed fulani, kuanzia sasa naitwa Matayo fulani. Ni mfano. Unapoamua kufanya hivyo, kwingine kote unawapa notisi, ondoa taarifa hizo, niweke hivi. Au ulikuwa chama A, umehamia chama B, umetangaza ni kwa umma, mimi si mwanachama tena wa hicho chama. Vyama vyetu vya siasa vinabakiza database ile ile ili kuweza kusema tuna wanachama wengi. Kwa hiyo tulivyo, kuna wanasiasa ambao inawezekana wako bungeni au washatoka bungeni, ambao walikuwa upinzani wakaenda tawala, wakarudi upinzani na hawaeleweki hapa katikati walipo. Kwa hiyo mpaka sasa wako utawala na pinzani na sijui wanaelewa. Inawezekana yuko kwenye vyama vitatu bila yeye kujua. Kwa hiyo lazima yeyote anayekusanya taarifa za watu, kwanza kama ni taarifa ambazo zina maslahi mapana ya umma, ziweze, mtu unaweza kwenda ukasema nataka kujua una nini kuhusu mimi. Kuna benki ushakuwa na akaunti nayo nani ambayo ulivyofungua akaunti nao inawezekana uliishiwa ukafulia, sijui nitumie lugha gani nzuri ya hiki rahisi. Mwisho wa siku ukaacha kutumia ile benki. Naomba nikuhakikishie kwamba kuna baadhi ya benki mpaka sasa zinaamini wewe ni mteja wao. Inawezekana bado unapokea message labda kama ulibadilisha namba ya simu. Lakini pia kuna mtandao wa simu fulani ulikuzingua ukaona data bado zimepanda sana, ukaamua kuachana nao. Kwenye database yao kuna uwezekano wewe bado wanakuita mteja wao. Kwa hiyo vitu kama hivi
Kusema mitandao ya kijamii na mimi.